Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kusema kweli, tulikuwa na mipango ya kujenga madarasa kwenye shule zetu ya sekondari, lakini si kwa kiwango hiki ambacho fedha tumepewa. Kwa kupata fedha hizi, manake tutakwenda fedha tulizopanga tutakwenda kufanyia mambo mengine. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuungane kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na niombe tu fedha hizi, mkurugenzi, ziende zikatumike vizuri. Lakini kama tunavyojua fedha hizi zimetolewa kwa nchi nzima. Manake tukichelewa inawezekana tukakuta matirio nyingi wamechukua wenzetu. Na kwa sababu zimeshaingia ni vizuri tukafanya mapema. Na najua hamkuanza kufanya kwa sababu mlikuwa hamjatoa taarifa kwa baraza. Leo baraza hili litabariki ili mwanze kazi mara moja. Na niwaombe sana wajumbe wa baraza kwa manufaa ya manispaa hii. Wameleta wataalamu wetu walichokipanga, tutajadili kwa pamoja ili tuone tunaenda kujengeje yale madarasa. Na niombe tunaposema mkurugenzi au wataalamu tusiende tukawaachie wao. Sisi waheshimiwa madiwani ndio wenye halmashauri hii, na fedha hizi zimekuja kwetu, tumepewa ridhaa na wananchi, twende tukasimamie kwa pamoja.
Kipekee kabisa niungane nawe kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uthubutu wa kuweza kutoka na kwenda kutafuta fedha ambazo leo hii zinaenda kuondoa upungufu wa madarasa nchi nzima. Tunaenda kujenga madarasa 15,000. Hii kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya sio kazi ndogo, na tuna kila sababu ya kumshukuru kwa hatua hii kubwa ambayo ameifanya, na inaenda kuweka historia ya pekee kabisa ndani ya nchi yetu na wilaya yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama serikali nitoe maelekezo ya namna ambavyo fedha hizi zinapaswa kutumika, zinapaswa kusimamiwa na miradi inapaswa kutekelezwa. Nitasisitiza yale ambayo tayari ni common knowledge kutokana na mwongozo ambao umetolewa, na nielekeze kwamba matumizi ya fedha hii sio mjadala wa baraza, ni taarifa kwa baraza, kwa sababu tayari mwongozo umeshatoka, wataalamu walituma taarifa ya upungufu kwenye kila wilaya, TAMISEMI wakapitia na fedha ikapangwa kwa mujibu wa upungufu ambao umeshapelekwa. Kwa hiyo TAMISEMI wametuletea mwongozo, ni maelekezo. Naomba hilo lieleweke kwamba sasa tunaenda kutekeleza maelekezo ya serikali ambayo tumeyapokea kwa mujibu wa mwongozo tulionao. Maelekezo yaliyotolewa ambayo nataka kila mmoja wetu ayapokee na kwenda kuyafanyia kazi bila kuyabadilisha au kuingiza utashi wake ni kama ifuatavyo. Kwanza, halmashauri inapaswa kuunda kamati ya uratibu na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mradi. Naamini kwamba mkurugenzi, kamati hiyo tayari umeshaiunda na utatoa taarifa kwa baraza. Wajumbe wa kamati ya uratibu na ufuatiliaji ni kina nani? Hii ni katika ngazi ya watendaji. Kamati hiyo wajumbe wake, mwenyekiti, katibu na wajumbe wote wanapaswa kufahamika, lakini waende wakafanye uratibu na kufuatilia utekelezaji wa mradi kuanzia siku ambapo fedha hizi zimeingia. Hilo ni agizo la kwanza. Kwa hiyo kamati hiyo itapaswa kujulikana na iwe ya wazi na ipewe ushirikiano pale inapoanza kazi. Agizo la pili, utekelezaji unapaswa kuanza ndani ya wiki mbili. Fedha imeingia kwenye akaunti za shule tarehe 19 mwezi wa 10. Kila mmoja aandike tarehe 19 mwezi wa 10 ndio siku fedha ilipoingia. Kwa hiyo ni lazima utekelezaji wa ujenzi uanze ndani ya wiki mbili. Leo tumemaliza wiki ya kwanza. Kwa hiyo wiki ijayo Deadline ya kwanza ya kuanza utekelezaji wa mradi inakuwa imeshafika, tunatakiwa tu tick off kama tumeanza au la. Agizo la tatu, mradi ni lazima ukamilike tarehe 15 Disemba. Lazima ukamilike tarehe 15 Disemba. Agizo lingine ni kwamba kama kulikuwa na mabadiliko yoyote ya kubadilisha eneo la mradi tofauti na lile ambalo lilishatajwa na fedha kutumwa na mpango wake mkurugenzi ulishauleta kwetu na kamati ya fedha na mipango imeshapitisha na kuridhia, ina maana mabadiliko hayo yalipaswa yafanyike ndani ya wiki moja toka tarehe 19. Ndio mwongozo unavyosema. Wiki moja imeisha leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi, hakuna mabadiliko yatakayofanyika yoyote ya wapi mradi utekelezwe kuanzia sasa hivi leo hii. Maana mwongozo ukisoma unasema mabadiliko ya kipengele cha 6 yalipaswa kufanyika ndani ya wiki moja toka fedha zilipoingia, na yatakiwa yawasilishwe kwa maandishi kwa katibu mkuu wa TAMISEMI. Kwa kama hakuna mabadiliko yaliyoombwa kwa katibu mkuu wa TAMISEMI, basi hatuwezi kubadilisha mradi huu ukatekelezwa kwa mujibu wa yale ambayo mmeyaandika. Agizo lingine ni safari zisizo za lazima. Tumeagizwa viongozi tusiwe na safari zisizo za lazima, na mimi mwenyewe binafsi, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi, sisafiri mpaka baada ya tarehe 15 Disemba na kama madarasa yote yamekamilika. Pamoja na hilo, nitoe maagizo watendaji wote wanaohusika na usimamizi wa mradi huu, ni marufuku yoyote kusafiri kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mradi wa manispaa. Kwa mkurugenzi, maafisa wako wote, awe ni afisa elimu, mhandisi, wa manunuzi, mtu yoyote asiondoke mpaka mradi ukamilike. Na tunaposema maafisa, ina maana hata kama ni mwanasheria wa halmashauri asije akajiona yeye yuko nje. Kuna mikataba itakayosainiwa, utekelezaji wake lazima awepo. Kama kuna kusuasua, kuna kuvunjika kwa mkataba, lazima mwanasheria awepo na ashauri manispaa nini cha kufanya. Kwa hiyo wote zaidi ya 80% nadhani wanahusika na mradi huu wasisafiri. Thamani ya fedha na ubora. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hapa ni lazima tuwekane sawa. Ukamilifu wa mradi huu ni kwanza, lazima uwe unakamilika kwa ubora. Hatuwezi kujenga darasa jipya la Mama Samia Suluhu Hassan linakamilika, siku ya kukabidhi tunakutana na crack pale, tunakutana darasa limejengwa limepinda, tunakuta mbao zilizotumika hazikukauka vizuri zimepinda, tunakuta tofali lililotumika halikuwa na ubora. Hatutavumilia. Sasa katika kudhibiti hilo tumeshauri, maelekezo ni kwamba halmashauri zifanye manunuzi ya pamoja. Haya ni maelekezo, sio ushauri kutoka TAMISEMI. Na nisome Mheshimiwa Mkurugenzi ili uyapate vizuri na madiwani.